Well, hi guys, najua it's been a while since nimekuja on YouTube to do anything for that matter. But here I am. Na nimeona leo wakati na pre-poo nywele zangu tuongee kidogo. So before we talk, wacha nijipe promo. New bonnets, satin lined kama kawaida, band kama kawa, and kitenge kwa nje. Hizi bonnets, they go for 35,000 shillings, na sababu ya hiyo bei, maana mtu mwingine anasema hii bei ghali, sijui nini, naweza nikanunua bonnet yoyote. Hii fabric na pia technique ya kushona, is very very tasking and costing time na money wise, but also durability, yeah, kwa sababu the reason why nimeenda down this route ni kwa sababu ya durability. But leo sio talk ya bonnets, kutakuwa na proper ads and reviews za bonnet and other things from mimi. Sitaki kusema Abby Naturals because I'm phasing out that brand, and I already introduced Afrothecary ambayo ndo brand yangu nitakayo natumia kufanyia shughuli zangu kwa ufupi. So kama kawaida, back to basics. Kuna kitunguu maji, kiazi na tangawizi humu ndani. Kama hujaona pre-poo jinsi ninavyotengeneza hii pre-poo, nita link video hapo juu, I think it's here. You can click uangalie jinsi ambavyo natengeneza, na hii imenisaidia sana over time kukuza nywele, lakini kuna kipindi niliacha. Anyway, so now nimerudi huku baada ya kuona nywele zangu zinakatika kupita kiasi, na mtoto wangu ameshatimiza mwaka na aliacha kunyonya toka akiwa na miezi 6, aligoma, which was devastating, story for another day. But nimegundua tu, nimeona kwamba nywele zangu zinakatika pamoja na kwamba sinyonyeshi na nini, na correlation ya kunyonyesha na kukatika nywele, kwa research kidogo nililofanya mimi naona ni kwamba sio kunyonyesha tu, but ni ile process nzima ya kujifungua. Your hormones were high, certain hormones, lakini baada ya kujifungua your body inajaribu kuadjust drastically kutoka kuwa na kiumbe tumboni for miezi 9 na ghafla tu katoka, so mwili umepata kama shock fulani. That's my opinion. Sidhani kama it has anything to do na kunyonyesha per se. It's just that kipindi hicho unakuwa umetoka kujifungua, mwili wako unajaribu kuadjust hormone wise, na pia nutrients unakuwa zimetoka nyingi. That's how I feel. Anyways, so pamoja na kwamba miezi 9 ilishapita, mwili wangu should have bounced back by then, but nime notice tu kwamba nywele zangu zinaendelea sio kukatika, kunyonyoka, yani zinatoka, zina shed nyingi sana. Sasa nikaona inabidi nizisaidie. Nilifanya kidogo rice water treatment hapo mwanzo, lakini sio kivile. Sasa nilikuwa ni siko consistent sana. Now naona kwamba inabidi tu nijitahidi kuwa consistent kwa sababu nywele zangu zinasuffer kwa kweli and I can't afford it. Yeah. So nimeamua kurudi kwenye vitu ambavyo nimeona vilifanya kazi, lakini pia of course najaribu kuwa consistent na rice water. Challenge ya rice water kidogo ni kwamba ukitumia, yani kuna inategemea na nywele na nywele, lakini nimeona mimi nikitumia every week nywele zangu zinakakamaa sana. So already natumia hina kwenye nywele, and by the way from here leo nikiosha nywele zangu napaka hina, which will be another video that I'll be sharing because kuna exciting news kwenye video hiyo ya hina. Anyway, where have I been? Baada ya kujifungua nilirudi, baada ya kumaliza maternity leave rather, nilirudi kwenye employment. Nilikuwa nimefungua scrub bar yangu, lakini because I was not there to be hands on, and yes, I had someone ambaye alikuwa akiangalia voluntarily, lakini na yeye shughuli zake zilikuwa zimembana, so it wasn't very easy. Kwa hiyo ikafika muda nikaona bora tu niifunge, kwa sababu nilikuwa naona yani nashindwa kuirun vile ninavyotaka mimi, na pia some other reasons, na Pamoja na kwamba mtu mwingine anaweza kuview kama hasara, ningeweza kung'ang'ania, lakini isingekuwa na faida yoyote kwangu. Sorry, I just need to take a break because nimesahau kuchukua mafuta kwa ajili ya kupaka kwenye nywele. Yeah, so, oh, I'm back. Naangalia huku from time to time kwa sababu kioo kiko huku. Oh, for God's sake, I forgot maji. What is wrong with me? Anyway, mafuta haya humu nimeweka kwenye this hot bath, humu na maji ya moto, just to warm it up. Anyway, so where were we? Kwa hiyo, yeah, nikaamua kurudi kwenye full-time employment wakati na reset. Kikubwa ni kwamba there's finally all the things nimekuwa nikiplan for years are slowly coming to fruition. Hopefully soon, in maybe a week or two, mtaona some things from me, including products. Of course, still naanza taratibu, mdogo mdogo. But yeah. Unajua hizi videos, sometimes you even have to sit and write things down. Otherwise, unaweza ukafilm video ambayo haina kichwa wala mkia, and then unashangaa kwa nini watu wanaangalia, and then they click out after a few minutes. To keep people engaged, lazima plan content vizuri na nini. Kwa it takes time and effort and investing your mind to think. Sasa if you're busy, uko na 50, 1500 things to do, nywele zangu zinachomoka tu yani. It can get a bit difficult. Kwa hiyo, yeah, guys, just bear with us, content creators. Sometimes tunashindwa ku juggle all these things. Sema, yeah, but I don't know who can do it. Yeah, and they've got teams of 300 to 400 people. That's an excuse, but you know what I mean. Kila mtu anapitia hiyo phase, especially YouTubers or content creators ambao they're entrepreneurs who are trying to start or running another business other than just filming or creating content. Yani unakuta kabisa mtu anapita kipindi ambacho yani they are not creating content because they're busy. You're one person. Na hizi videos, they need you to be committed fully, meaning your mind, you need to be creative. Sasa kama hauna time, inaonyesha kwenye quality ya videos unazotoa, content. I keep saying videos because I'm here on YouTube, but content in general, it affects. Mimi Instagram nilikuwa dormant for a long time pia. Same thing, content. I don't want to just post for the sake of posting. Oh, there are days when I was like, you know what, I need to just be out there. I need to, watu wasije wakanisahau, so I'll just post whatever, whenever. But of course, sio kwamba ni useless content that I'm posting, but all I'm saying is there's aesthetics also matter. Kwamba content yako inaonekanaje, inavutia. Mtu ana sometimes ana, sio mtu, I've experienced it myself kama mtumiaji wa social media.
Una click on something because it looks nice. Pia, yani kwa mfano thumbnail ya video ikuvutie. So I struggle a lot with thumbnails na nini, I'm still learning. But sometimes keeping things simple is best kuliko kuandika andika makorokoro mengi, but writing also on your thumbnail inasaidia. Yani it's not easy, guys. Okay? It's not easy. It looks easy, and I know followers and subscribers can be demanding kwamba jamani, mbona hujapost nini? Why are you quiet? But it's not easy. We have to think this through. Sio tunakuja tu pana post li video tu la ajabu ajabu, kwa mfano kama ya leo. And then tuseme, hey, huyu dada vipi? You know? Kama kachoka siache. You know what I mean? So, yep. Just as I thought. Memory ran out, kwa hiyo nilimalizia the rest while I wasn't recording. But yeah, so nitakaa na hii mpaka hapo nitakapoosha. I don't know when. Yeah, but yes, like I said, I'll be back. I'm back, but siwezi kuahidi how often I'll be posting ama what I'll be posting. Sitaki hata kusema, lakini yeah, one day at a time. So anyways, thanks guys. Again, comment chini hapo tuongee. I promise I'll respond to each comment on this video. Nataka nifanye hivyo for every coming video. That every coming video I'll make a commitment to respond to every comment. And I'll try to respond to the ones za nyuma. But yeah, here I am. Nipo, just busy with life, but tutazidi kuonana.